Ndio.
Hivyo sasa, kwa kwanza, kitu cha kwanza
Hamna shida bro.
okay. Kitu cha kwanza kabisa ni market phase. Market ina consist of two phases. First phase inakuwaga ni impulsive phase, ambayo impulsive phase inakuwaga ndo big move sokoni au ndo move kubwa ambayo ipo sokoni. Then after impulse huwa inakuwa followed by liquidation au correction, ambayo correction inakuwa ni small moves ambazo mara nyingi zinakuja in opposite direction. Opposite direction inamaanisha kwamba unakuta hii big move imetoka juu, then opposite direction kwamba inakuwa ni small moves zinarudi kule juu before getting another impulse ambayo tunasema ni continuation. Unaweza ukanote pembeni, ila pia nitakutumia hii record, kwa hiyo utakuja utapitia pia. This is in case of downtrend. Kwenye uptrend ni vice versa, kwamba unakuta tuna impulse followed by liquidation followed by another impulse ambayo ni correction. Hii tunasema hii ndio market nature.
Naam. Ndio.
Sasa kitu kingine cha muhimu kukijua ni trend. Trend ni
Bro, naomba urudie kidogo hapo kuna impulse. Maana kama mtandao kuna sasa sauti ilikata kidogo.
okay. Kwa kwenye soko, kutokana na nature ya soko tuna phase mbili sokoni. Tuna passive phase na liquidation phase, au tungeweza kuita correction.
Ndio. Ndio.
Kwa impulse ni big move sokoni
Ndio.
ambapo inakuwa followed by liquidation au correction,
Ndio.
whatever utakavyoita, kwa sababu ninachojua kikubwa ni kuelewa the whole concept.
Ndio.
Kwa hii correction mara nyingi inakuwa in opposite direction. Kwa hivyo unakuta tumetoka, let's say kama tuko kwenye downtrend, unakuta tumetoka juu, tunapokuwa tunaanza kupata liquidation au correction, tunakuwa tuna small move ya kurudi kule tulikotoka
Ndio.
before getting another impulse ambayo pia tunaweza kuita continuation.
Ndio, nimekuelewa hapo.
Hii ni in case of downtrend. In case of uptrend is a vice versa, kwamba impulse inakuwa inatokea chini then followed by liquidation or correction ambayo most of times inakuwa inarudi in opposite direction,
Ndio.
then getting another impulse.
Ndio.
Sasa kwa hiyo tunaita trend. Trend naweza kusema kama vile uelekeo unakoelekea soko, na ili tuite trend lazima tuwe na series of highs and lows.
Ndio.
Series of highs and lows ikiwa namaanisha hivi, let's say it is an uptrend, kwa hiyo tutakuwa tuna impulse ya kutengeneza a high, then tutatengeneza low, tutatengeneza high, tutatengeneza low, tutatengeneza high, tutatengeneza low, tutatengeneza high.
Ndio. Ndio.
Ikiwa hivi, hilo tunaita trend, kwamba series of highs and lows. Hapo mara nyingi inakuwaga hivi, inakuwa kwamba impulse ndio ina create a high ambayo inakuwa ni higher high, then tunapata liquidation ambayo inakuja ku create higher low,
Ndio. Ndio.
then tuta create another high ambayo ni higher high, kwamba another high inakuwa the highest high than the previous high,
Ndio.
then tunapata tena liquidation nyingine au correction,
Ndio.
tunakuja ku create another high ambayo inakuwa ni higher high than the previous high hapa,
Ndio.
ambayo inakuwa inaenda juu hivi. Kwa hiyo inakuwa ni series of highs and lows, zinakuwa zinaenda hivyo hivyo,
Ndio.
inakuwa kitu kama hicho. Tukija hii hapa ni in case it is an uptrend. In case of downtrend it is a vice versa, kwamba yenyewe inakuwa hivi, tunakuwa tuna impulse followed by liquidation, then tunapata another impulse followed by liquidation, tunapata another impulse followed by liquidation, impulse, liquidation.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ndo iko hivyo. Hiyo ndo nature ya market na hiyo ndo trend inavyokuwa. Kwa hiyo hii ni downtrend, hii hapa ni uptrend.
Hizo ni
Na hapa hivi ninaofanya ni illustration, tena kwenye chart kabisa kuona.
Nilikuwa nauliza ni kwa time frame zote au?
Ya, yani hii ni kwenye any time frame.
Ndio. Sawa.
Sa ngoja tupitie chati chache tuone inakuwaje.
Na kabla hujaendelea hapo, nilikuwa nauliza na ranging market je? Au umeconsider trend?
Ranging market pia
Naam.
ipo, ila ranging market pia ni liquidation,
Ndio.
kwamba after impulse tunaweza tukapata ranging market before getting another impulse. Hizi zote utakuja kuziona mbele jinsi gani unazitrade. Ila hii ranging market tunaweka kwenye kundi moja as liquidation au correction.
Ah, sawa sawa.
Utofauti wake unakuwa ni mmoja tu, kwamba after impulse ranging market inakuwa hairudi in opposite direction, inakuwa iko the same.
Ndio.
Ila hii nilikuwa nimekuonyesha hapa, inakuta inarudi on the opposite direction.
Ndio.
Inakuwa ni kitu kama hicho. Pia nitakuja kukuonyesha kwa nini ranging market hatuifanyii sana consideration huko mbeleni, lakini
Sawa sawa.
kama kuna swali lingine unaweza ukauliza pia.
Ah, hapo tupo pamoja hapo.
Sasa let's say kama hapa hivi unakuta hii hapa tuna impulse, then tukapata small move in the market ambayo ni correction, tukapata another impulse. Baada ya hiyo impulse pia tukapata hii small move hapa ambayo ni correction, tukapata tena another impulse, tukapata small move ambayo ni correction, tukapata another impulse, then small move ambayo ni correction, impulse tena, then tukapata hii small move hapa ambayo ni correction, then tukapata another impulse kama inavyoonekana.
Ndio. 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 Ndio.
Ila pia even here tukapata impulse, then tukapata hii small move ambayo ni liquidation before getting another impulse.
Ndio.
Kwamba hiyo ndo nature ya market. Kwa let's say this uptrend hapa ni kwamba ilikuwa tuna series of highs and lows, high tuka create a low, tuka create a high, tuka create a low, high, low, high, hivyo. Hiyo ndo market inakuwa ina move hivyo.
Ndio.
Kama kuna swali lolote before tujaendelea.
Ah, mi bado niko sawa hapo, bado niko sawa.
Okay, ngoja nikuonyeshe example nyingine. It is in any time frame in the same. Kwa mfano kama hapa hivi. Hapa tulikuwa tuna hii impulse hapa. Kwa kutokana na kwamba always market inakuwa in series of impulse and corrections, hatuwezi tukawa na series of impulse tu, lazima iwe followed by correction. Kwa tukaja kupata hii correction hapa.
Ndio.
Kwa hii ni kama continuation hii. Kwa tuta proceed kutengeneza a new low, kwamba hapa tulikuwa na high tukatengeneza lower low, tukatengeneza higher low, tukatengeneza lower low, then tumekuja huku hii correction kama ku create a higher low. Kwa tutakuja tuta drop chini zaidi,
Ndio.
kwamba hii ndio phase ya impulse. Sasa kama hapo tumeelewana,
Aha.
tuna move tena mbele zaidi kwamba
Ndio.
market ni series of highs and lows.
Ndio.
Kama hivi, hii ni in case of uptrend. Kama tunapo create high tunakuja tuna create low, high tuna create low. Hapa hivi hii high, next high inakuwa higher than the previous high. Hapa tunasema kwamba tupo kwenye uptrend, then the next high inakuwa higher tena than the previous high.
Ndio.
Ila pia hii low ambayo inashuka as liquidation hapa hivi haiwezi kuexist kupitiliza kwenye hii lower low hapa.
Ndio.
Ila pia hii the next one haiwezi kupitiliza hapa.
Ndio.
Ila even this the next one haiwezi kupitiliza hapa hivi, haiwezi kupitiliza hapa. Even the next one haiwezi kupitiliza hapa.
Ndio.
Hiyo nikisema kwamba haiwezi kupitiliza ni ili trend iwe valid au iwe still kwenye uptrend.
Ndio.
Pia hii the next one haiwezi kupitiliza hapa. Kwa hiyo kama tutakuwa still bado tuko kwenye uptrend, even this the next one haitakuja kupitiliza kwenye hii.
Sawa. Ndio. Kwa hiyo kumaanisha kwamba ikipitiliza hapo ni trend imebadilika.
Ndo naelekea huko.
Aha, sawa sawa.
Sa huwa tunatake trade sehemu mbili sokoni,
Ndio.
either after noticing that the trend has been changed, kwamba tukishaja kwamba hapa trend imeshift ndio tunatake trade, ila pia tunatake trade kwenye continuation.
Ndio.
Kwa kipengele cha kwanza tutasoma kutake trade baada ya kutambua kwamba trend imeshift. Sasa tukiwa na series of highs and lows kama hivi, kutambua kwamba trend imeshift, inabidi to break below hii last high na higher low hapa
Ndio.
hapa hivi. Tukibreak hapa ndio tunasema kwamba trend imeshift kutoka kwenye uptrend kwenda kwenye downtrend.
Ndio.
Na ninapoongelea break naongelea full body candle closure na sio zile wicks.
Aha. Ndio, ndio.
Kwa baada ya ku close below hii na hii, hapo ndio tunasema kwamba hii trend tumeshift kutoka kwenye hii uptrend hapa kwenda kwenye downtrend. Kwamba ingekuwa hatuja shift, ingekuwa tunaruhusiwa kuja mpaka kwenye hii point hapa, hata tukafika hapa, hata tuka reject tukaenda chini, ila at the end of time frame uliokuwepo, let's say kama uko 1 hour, before 1 hour haija close kwa tukafunga ndani hapa, inakuwa still bado hatuja shift.
Ndio.
Na pia tunaruhusiwa kufika hapa na tukaendelea still na uptrend. Ila kitendo cha ku close below tunakuwa tumesha shift hii trend kutokea kwenye hii uptrend hapa, tunasema tumesha shift kwenda kwenye downtrend.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa another thing ambacho ningependa ni kuombe ni kwamba zile baadhi ya concept ambazo ulikuwa umekwisha zisoma huko nyuma, let's say kama kuchora trend na vitu vingine kama hivyo, uzitoe kwanza hizo.
Ndio. Ndio. Ah, hizo niziweke pembeni.
Yani hatuzi apply kabisa.
Hamna shida, mi nakusikiliza.
Nitakuja kukuonyesha kwa nini huko mbele.
Ndio bro.
Sasa it is the same thing kwenye shifting from downtrend to uptrend. Kama utakuta tuna series of highs and lows kama hivi, kuconfirm kwamba tumeshift from downtrend kwenda kwenye uptrend, inabidi to break hii last higher high and higher low hapa, au hii structure hapa.
Ndio.
Na kama nilivyokuambia, tunaangalia full body candle closure.
Ndio.
Kwa hiyo after breaking of this higher high na higher low hapa, hii hapa itakuwa ni impulse iliyokuja ku break, na hii itakuwa ndio first phase ya hii uptrend hapa.
Ah. Ndio.
Kwamba tumesha shift kutoka kwenye hii downtrend hapa tumeelekea kwenye uptrend, na hilo kuja ku break hapa ndio first phase ya hii uptrend mpya au ya hii trend mpya.
Ndio. Ndio.
Kama kuna swali mpaka hapo.
Ah, mpaka hapo tuko pamoja. Si umesema kuna phase mbili ya impulse na correction, si ndio?
Ndio.
Ah, basi hicho tu ndio ulikuwa swali wangu, ila kwa wengine tuko pamoja.
Ah, okay.
Ndio.
Sasa what to do when umeshajua kwamba trend imeshift kutoka kwenye certain trend kwenda kwenye another trend? Ni hivi, tunapokuwa tuna series of highs and lows kama hivi, then tuka
Imbo bro, naomba nikuulize kwanza swali.
ndio kaka.
Na time frame, mfano time frame ya H1 ikiwa imeashiria kuchange trend, lakini ya H4 bado nita consider buy entry au yani change in direction entry au vipi?
Ah, saa kuna kitu kimoja tunaita multi time frame analysis, alafu pia kuna kipengele tutakuja kukisoma cha kufanya relationship between higher time frame na low time frame.
Aha. Sawa sawa.
Hapo hiyo tutakuwa umeelewa kwamba kila time frame trend yake inajitegemea, ila
Ndio.
low time frame zinakuwa zina respect higher time frame. Tutakuja kusoma mbele zaidi hivyo vitu.
Ndio. Sawa sawa.
Sa after noticing kwamba tume break hii structure hapa au tume break previous highs and lows, hapa ndo tunakuwa na confirmation kwamba tumeshift kutoka kwenye hii uptrend hapa na tunaelekea kwenye downtrend.
Tuendelee. Ndio.
Hapa nafanya tu illustration, tutakuja kuona vizuri kwenye chart. Na hii hapa, hii inakuwa ni first phase ya hii new trend ambayo tuko nayo, ambayo ndio downtrend,
Ndio.
kwamba hii ndio impulsive yake. Kwa kama tulivyosema mwanzo kwamba tuna phase mbili sokoni, impulse na correction. Kama hii ni impulse, hatuwezi tukawa na series of impulse tu. Kwa hiyo tuna expect kupata liquidation.
Ndio.
Sasa hii liquidation tunayoipata itakuja kuishia hapa kwenye hii last high.
Ndio.
Na most of time inaporudi kuishia hapa, most of times huwa hatupatagi candle ambayo itakuja i close above hii area hapa ambayo ni higher high yetu.
Ndio.
Most of time hatupatagi candle inayo close. Kwa hapa inakuaga point ya mwisho kabisa kufikiwa na hii correction hapa, au inakuaga point ambayo ndo new impulse inaanzia.
Ndio.
Na hii impulse mara nyingi lazima ije, au unaweza kusema mara zote lazima ije break hii low hapa na i create a new low. Kama tunapojua kwamba market ni series of highs and lows, kwa hiyo kama tume create low tuka create high, what next ni kutengeneza another low.
Ndio. Ndio. Ndio.
It is the same case in case of shifting from downtrend to uptrend, kwamba tunakuwa tuna series of highs and lows, then tuna break hii structure hapa. Hii inakuwa ndo first phase ya hii uptrend, na hapa ndo inakuwa ni area ambayo ile liquidation itakuja kuishia hapo hivyo, then tutapata continuation au tutapata another impulse.
Ndio. Ndio.
Na hii impulse mara zote huwa inakuja kuishia pale ambapo hii trend ndio imeanzia.
Ndio.
Hii trend ilipoanzia hapa ndio tunapokuja kuishia.
Ndio.
Saa naona tuende kwenye chart tuone real examples.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama wewe bro hapo una consider pair zote yani.
Most of pairs huwa nazitrade.
Aha. Ah,
Pair almost zote.
ndio.
Ya nijaribu kuonyesha mifano kwenye pair mbalimbali kwamba let's say hapa hivi, hapa ndo trend yetu kwanza imeanzia hii downtrend, si unaona hapa hii downtrend ndo imeanzia hapo, then hapa tulikuwa tuna high tukatengeneza low, tuka create a high, tuka create a low, then tuka create a high, tuka create low, tuka create high, low, high, low, high, tuka create high tena, tuka create low, tuka create high, tuka create low, then tuka break.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa tukawa cha kwanza nakuwa nimenotice kwamba hapa ndio sehemu ambayo trend yetu ilianzia,
Ndio.
alafu pia structure ambayo ilikuwa broken ni hii hapa hivi, hii. Kwa hiyo kutokana na kwamba tupo tuna buy, tuna take trade kwenye ile previous low before break ya hii structure hapa, in case ya kubuy, ikiwa namaanisha hivi tunakuja kutake trade hapa, ila kama ni kusell it is a vice versa, tunakuja kutekia hapa.
Ndio, ndio.
Kwa hapa hivi inakuwa hivyo kwamba hii ilikuwa ni first phase ya hii trend ambayo ni uptrend, then hii ikawa ni liquidation, ikarudi ikatap tu hapo, then tukaendelea kupata series of impulse and correction mpaka pale hapo trend ndio imeanzia.
Ndio, ndio.
Kuna hii trade hapa ambayo nipo nayo recently, pia tunaweza icheki, ja niifute tu, tunaweza icheki kwamba tulikuwa tuna series of impulse and correction hapa, au tuna series of highs and lows. High tuka create a low, tuka create a high, tuka create a low, tuka create high, tuka create low, tuka create high, then tukawa tume break, tumepata impulse ya kudrop chini.
Ndio, ndio.
Sasa kama tunavyojua kwamba market haiwezi kawa na series of impulse, lazima corrections ziwepo. Kwa hiyo tunaangalia last highs and lows zilizokuwa broken ni zipi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kama hapo hivyo ni hizi hapa. Napendelea kuzimark by this yellow box au yellow rectangle. Kwa hiyo nikawa nimemark tu hapo kwamba ndo highs and lows za mwisho kuwa broken kwa hii yellow rectangle, na hii ndo highs zilizokuwa broken. Kwa hiyo hapo nitakapokuja kutake trade.
Hakuna maanisha wakiwa na change trend wata break high yake na low yake pia au?
Kwamba hapa siko tuna change trend, kwa lazima tu break hii highs na lows.
Ah, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ndo area ambayo ilikuja kuwa tested hapa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ndo basic concept ya soko lina move vipi. Let's say kama hii hapa, hii ilikuwa ni yesterday trade tu, kwamba ilikuwa tuna series of impulse, series of highs and lows kama hivi unavyoona hapa. Tuka create a high, then tuka break previous highs and lows. Hapa previous highs and lows yetu ilikuwa ni hiyo hapo.
Ndio.
Kwa hiyo hii ilikuwa ndo first phase ya hii downtrend. Then hapa ndo palikuja kuwa tested as higher high,
Ndio.
kwamba hii higher high inakuwa ndo the highest price ambayo inaweza kufikiwa na liquidation.
Ndio. Ah, kwa hapo ulikuwa unasubiri ile candle ifunge, ile candle yenye wick ile au?
Hatufanyi consideration kabisa candle kufunga. Yaani ukiwa uko valid una take trade kwenye exact price, sababu ukiwa unaangalia candle kufunga
Aha. Ndio.
kwanza, that is a wrong confirmation for us, ila pia just assume unakuta targeted price yako ni hapo, then candle inakuja na tap hapa, inakuja inafunga hapa chini.
Ndio. Eh, ni kweli.
Let's say it is gold. Sa gold hapa tunakuta tu ni pips labda 150.
Ah, ndio.
Na what we do ni kwamba tuna minimize risk as much as possible na kumaximize reward.
Eh,
Kwa hiyo tuna expect kwamba 99% ya trade tutakazozitake zinakuwa na stop loss not more than 20 pips.
ndio. Sawa sawa.
Na reward inakuwa kuanzia 1:5, nikimaanisha nasema kuanzia ni pips 100 kwenda mbele.
Ndio. Anything less than that hauchukui.
Less than that unakuta sipendelei kuchukua, au unakuta anachukua hizo, lakini ikiwa najua sasa hapa anachukua trade ambayo it is just a counter trend, sio main trend.
Ndio.
Kama tunavyojua kwamba main trend inakuwa ina consist series of highs and lows kama hivi. Kwa let's say it is for hour time frame. Kwa hizi series, yani just ikiwa tu two highs kama hivi, haiwezi ikawa chini ya pips 100 kwenye most of pairs.
Ndio. Ndio.
Sasa let's check another example hapa kwamba hapa ndio trend ilipoanzia. Tulikuwa tuna high, tuka create a low, tuka create high, tuka create a low, tuka create high, tuka create a low, tuka create high, tukawa tume break hii structure.
Ndio.
Hizi nitakuja kukuelekeza mbeleni. Tukaendelea ku create highs and lows, then tukapata hii break hapo.
Ndio. Ndio.
Kwa baada ya kupata hii break, tunaangalia last highs and lows before hatujapata hii impulse hapa ni ipi?
Ndio.
Unaweza ukaniambia hapa ni ipi?
Hii ya kushoto.
Hii hapa.
Eh,
Sasa ndio kitu hapa nilikuwa nataka nikuonyeshe kwamba umeona kama hii candle hapa
ndio.
in low time frame unakuta ni series of candles, sio candle moja kama hivi unavyoona. Kwa mfano ukienda 30 minutes ni 8 candles.
Ndio.
Kwa hiyo pia hizi tunazifanyia consideration.
Ah.
Kwa hapa last high ni hii hapa. Last highs and lows ziko hapa hivi. Na yani hata kama ukisema tuende ukaangalie, ukienda let's say 15 minutes, umeona ni candles za kutosha kabisa. Kwa hiyo pia tunazifanyia consideration. Kwa ndo ilirudi tu hapa ikawa imetest hapo, tukaendelea kwenda chini.
Ndio.
Kwa tuna expect kurudi at least mpaka hapa trend ilipoanzia.
Ndio.
Na after knowing that kwamba baada ya kutest ya kubreak hii structure, tunakuja kutest hizi highs, tunasita invalidation.
Ndio.
Kama tunakuja kutest Kwa hiyo tunakuja kutest invalidation, na baada ya kutest invalidation unajua sasa tunaenda kwenye pale pale trend ilianzia. Kwa hiyo mtu unakuwa hata confident kwenye kuhold trade.
Ndio.
Na utakapokuja kuona tumefikia kipengele cha kufanya backtesting, utaona asilimia kubwa ya trade zinakuwa hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo pia itakuongezea sana confidence sokoni.
Ndio.
Mpaka hapo kama kuna swali lolote unaweza ukaniuliza. Pia ni in any time frame. Let's say ngoja nikuonyeshe kwenye time frame kubwa.
Pia hapo nilikuwa sijaelewa kitu kimoja hapo.
Ndio kaka.
Hapo kwenye nani hiyo rectangle yako ya njano ulipoweka kama kuna hiyo candlestick ya doji hiyo.
Hii hapa.
Hapo. Hapo kuna kitu uliongea, naomba urudie hapo.
Ehe.
Kama uliniuliza high ya mwisho ambayo ilikuwa broken ni ipi?
Ya hapa nilikuwa yani nilikuuliza hivyo nikiwa najua sasa kwamba
Hapo. Ndio.
inakuwa ni confusing kiasi kwamba kwa kawaida unaweza ukahisi kwamba hapa hii ndo high ya mwisho kuwa broken, si ndio?
Ndio.
Ila sasa hatuwezi kufanya consideration ya hapa wakati hii ipo.
Umeiconsider hiyo candlestick kama ya reversal?
Hii candlestick hapa ni highs and lows, kwamba
Yaani ndio inachomaanisha?
hapa sio tuna high tuka create a low. Here tume create high, tume create low, then tuka create high.
Aha.
Kwa hiyo tunakuja ku break, tukiangalia previous highs and lows zilizokuwa broken inakuwa sio hii tena, kwa sababu hii sio previous tena. Previous inakuwa ipo hapa.
Ah. Hapo nimekuelewa sasa.
Hapo umenielewa?
Hapo nimekuelewa.
Okay. Ya nikuonyeshe let's say in another time frame ili uwe aware hata ukienda huko kuangalia kwenye assignment nitakayokupa na wewe unaangalia all time frame.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa mfano kama hii NZD USD
Ndio.
ilikuwa tuna hii impulse hapa, ila hii impulse umeona hamna highs and lows, ila ukienda kwenye time frame ndogo, let's say weekly au daily, kuna highs and lows nyingi tu hapa.
Ndio.
Ila pia apart from kwamba hatuna highs and lows, ila pia ikawa imetuonyesha previous highs and lows kwamba ilikuwa tuna impulse kama hivi kwenye monthly time frame.
Ndio. Ndio.
Ila ukienda kwenye low time frame kuna highs and lows, ila pia ikawa imetuonyesha hizi last highs and lows hapa, ambayo ndo kama tuna impulse tukatengeneza low, tuka create a high, tuka create a low.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo let's say kama ilikuwa bado tuko kwenye downtrend, tungetengeneza tu high, tungeendelea ku create more lows, ila kutokana na kwamba tulikuja hapa tukapata low, tuka create high, tuka create low, then tukapata impulse. Moja kwa moja tunajua kwamba tumeshift kutoka kwenye hii downtrend hapa kwenda kwenye uptrend.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukiangalia broken structure ni hii hapa. Kwa hiyo na highs and lows zetu kama tumesha indicate ni hii, kwa kuwa tumeshajua tumeshift kutoka kwenye hii downtrend tunaenda kwenye uptrend, tutaweka kwenye last low kwamba itakuwa ndo entry yetu, na hizi ray line tunaweka kwenye body hapa na si kwenye wicks.
Ndio.
Na pia napenda kuindicate target hapo.
Ndio.
Target inakuwa ndo hii sehemu trend imeanzia, hapo ni hapa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuja kupata test hapa, tukapata move ambayo tuna expect at least ifike hapa hivi.
Ndio.
Ya, naona kwa leo hapo inatosha. Pia unaweza ukajiuliza kwamba sasa kama tumeshapata test hapa invalidation na tumeshapata impulse, kwa hiyo itakuwa tumeshakosa hiyo trade. Ni kwamba kuna trade nyingi sana huko katikati ambayo jinsi ya kuzipata tutakuja kusoma huko mbele.
Sawa sawa.
Naona tuishie hapo, nitakutumia material ya kupitia, ila nitakutumia mifano
Ndio bro. Sawa sawa.
ya kutosha tu ambayo pia utaipitia, na ukiwa una swali anytime utanicheki.
Ndio.
Ila last thing ni kwamba nakupa assignment ambayo itakuwa ni first assignment yetu.
Sawa. Ndio. Ndio.
Utaenda kwenye chart yako, utakuwa unaangalia series of highs and lows,
Ndio.
then utakuwa una indicate by yellow rectangle au any color ambayo utaipendelea, ila kwa rectangle highs and lows zilizokuwa broken then zikaja kuwa tested in any time frame. Kwa hapo unaangalia previous chart, utapata example kwenye mifano ambayo mimi nitakutumia.
Ndio.
Kwa hiyo utaandaa mifano yako kama hiyo utanitumia.
Sawa sawa.
Unitumie mifano mingi as much as you can, ili tukija kuipitia nijue kiurahisi kwamba sehemu gani hujanielewa na nijue kiurahisi kwamba tunarekebisha wapi.
Ndio.
Kwa hiyo tuma mifano mingi kadri utakavyoweza.
Ah, yeah. Sawa sawa. Kwa hiyo hapo inabidi ni au basi sawa, nishakuelewa.
Auliza, tukua free kabisa.
Ah, nilikuwa nataka niulize hivi, yaani hapo hiyo backtest ni niangalie previous ile high high na high low au low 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 high iliyokuwa broken.
Yani hauji kwenye current market huku, unakuja kwenye soko la nyuma huku, huku ndio unakuwa unaangalia.
Eh, ndio.
Let's take an example, labda unakuja kucheki pair labda USD JPY,
Ndio.
si ndio? Sa hauangalii kwenye hii current market hapa,
Ndio, ndio. Ndio.
unakuja kuangalia kwenye previous market huku huku, umeona? Kwa hiyo let take an example kama hapa hivi, hii trend,
Ndio. Ndio.
si umeona hii trend hapa, hii uptrend hapa,
Ndio.
let's say ndio umekuja kuiangalia yenyewe, au apart from here labda umekuja kuangalia hii uptrend hapa. Kwa hiyo unachokifanya unaangalia tu kwamba tulikuwa tuna high tuka create low, tuka create high, tuka create low, tume create high hapa, tume create low, tume create high low, tuka create high then tuka break. Kwa hiyo utakachokifanya wewe uta mark hii last highs and lows hapo. Ukishaimark utaniwekea kwamba hapa ndo invalidation yetu, au hapa ndo area ambayo imekuja kuwa inayokuja kuwa tested. Umeona? Kwa hiyo mimi nikija nikiona uta screenshot hii utakuwa unazinitumia, au unaweza ukaziandaa ukazinitumia kwa pamoja.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo nitakuja kuona sasa hapa ndo ilikuwa entry point. As I told you, kama unachokifanya si ku minimize risk as much as possible. Kwa hiyo ukikutana na trade kama hii unakuta ni trade ambayo yani stop loss yake ilikuwa ni yani ni single digit pips, lakini unakuta iko na wide target mpaka huku chini kabisa.
Ndio.
Hapo ndo hii trend ilianzia
Ndio, ndio.
huku kabisa, ambako hii trend ndio ilianzia, unakuta ndo target. Si umeona?
Ndio.
Au let's say ni hii trend hapa, unaangalia kabisa kwamba hapa ilikuwa ni high, tuka create a low, tuka create high, tuka create low, tuka create high, then tuka break. Kwa hiyo unanifanyia indication kwamba hapa ndio ilikuwa ni previous highs and lows,
Ah, kwa ndio.
na unaniwekea ray line ambayo ni invalidation kuonyesha kwamba hii ndio area ambayo ilikuja kuwa tested.
Aha. Ah, kwa hiyo entry ndo tuna entry ni mpaka usubiri nani hiyo impulsive ije itest afu ndo unaingia.
Yani entry kupata sasa ni kwamba let's say kama hii nitakutumia utaiona.
Kwamba tulikuwa tumesha realize kwamba tukija ku close below hii point hapa, ndo hii trend itakuwa imechange kutoka kwenye uptrend kutoka kwenye hii uptrend hapa kwenda kwenye downtrend.
Eh.
Kwa what we was doing is just waiting to take a trade. Tuna take trade wapi? Hapa. Kwa unakuta tupo tunaisubiri.
Ndio. Ah. Kwa kumaanisha hapo
Tunakuja sasa tunakuja kumaanisha
hapo nyuma hapo ulipopita hapo. Ulikuwa unamaanisha hapo ungeweza kuchukua trade hata mbili hapo, si ndio?
ya kama ungeweza,
Ya kwanza ile kutokea kule juu,
kama umepitia trade zangu utakuwa umekiona sana hicho kitu. Au unaweza uka take trade hapa, pia unaweza ukaja uka take trade hapa.
ya pili hapo. Ndio.
Kwa inakuwa ndio kitu kama hicho.
Hapo nimekuelewa hapo.
Kama umenielewa, shukrani pia.
Ndio. Ndio bro.
Poa poa, basi nitakutumia hii record hapa uipitie, nitakutumia examples na nitakutumia other recorded content au pia utazipitia.
Ndio. Sawa.
After that tutaandaa mifano yako utanitumia.
Ndio.
Then tukija kwenye next session tutapitia kwanza mifano ambayo umenitumia na mifano ambayo mimi nimekutumia before proceeding.
Ndio. Ndio. Ah, nilidhani kwamba nani hizo recorded material nyingine ni sehemu labda naingia na login, kumbe ni unanitumia.
Sasa kuna drive moja nitakutumia, ila hiyo nitakuja kukutumia tukishafikia stage fulani.
Sawa sawa, hamna shida. Haya.
Poa poa.
Na pair vipi?
Pair alikuwa anasemea pair tunafanya, yani hiyo inakuwa ni applicable in any pair.
Yaani kwa nitafute tu pair yoyote.
Unaweza ukanitumia hata kama ni pair 10 au 20 tofauti, yani wewe tu pair yoyote, time frame yoyote. Ndio kama umeona mimi watchlist yangu hapa na a lot of pairs.
Sawa
Kuna nyingine tena hapa nakuta labda wiki hii tu sijaziweka kwa sababu wiki hii sizifuatilii, au unakuta sijaziweka hapa kwa sababu target yake iko mbali.
sawa sawa. Sawa sawa. Hamna shida. Fanya hivi.
Okay, poa poa. Kama kuna swali lingine unaweza ukaniuliza before hatuja end hii meeting.
Kwa leo nimekuelewa hapo. Nimekuelewa.
Okay, poa. A lot more to come.
Sawa bro.
Poa poa.